We guys, mumeona hiyo story ya huyo karau? Imagine huyo karau ametoka all the way from Marsabit akaenda kwake home mahali alikuwa ameacha bibi yake, akachukua mtoto wake wa kike akamnyonga, akachukua huyo mwingine wa kiume akamnyonga. Kumbuka hawa ni Wajaluo, hatujasahau na ile story ya ule bibi wa Junior, ule bibi ya Mkikuyu ule wa Junior mwenye alinyonga watoto wote watatu na sorry, huyo bibi yake mwenye alinyonga watoto wote watatu na pia akajiua. Sasa imehappen tena Kisumu, sio Kisumu kwa Wajaluo. Imagine guys, unaona huyu jamaa mwenye amevaa hii koti ya maroon. Huyu jamaa ndio amefanya huyo jamaa mwingine ajiue. Huyo jamaa, huyu karau mwenye mnaona hapa, huyu karau bibi yake amekuwa akimcheza na huyu jamaa mwenye amevaa hii koti. Na hii kitu ndio aliandika ndio before auwe watoto wake na ajiue. Hii ndio barua yenye aliandika, acheni niwasomee. We.
Yeah, so guys, hii ndio wish yenye aliacha kama ameandika. Number 1 alisema, bury me with my kids in one grave. No coffin, just wrap us with blankets. Number 3, all my properties to be divided equally between daddy and Toy, apart from my laptop, hard disk, and screen. Just anything electronic should be given to Toy. My touch screen phone to be given to Ouma Kwanka and touchpad Neon Ray to Rwanda. Number 4, no one should disturb Lino. I will deal with him myself for tearing my family apart. Lino Lucy ni mwenye amefanya huyu jamaa ajinyonge. Aya, number 5 anasema Alpha One Sound to pay last respect to me by entertaining those who will be there to bid me a goodbye. Number 6 anasema my employer to prove to the villagers that I was working in the service and not a mjengo or a fisherman, the way people knew. Before my boss, Inspector Koros, threatened to sack me should I fail to return by 1st April 2025, which I gave him a go-ahead because his pressure on me was so high. He treated us without equality in that there were people who could stay at home for up to 5 months, but when it was my turn and Njoroge 3 weeks, threats start. The threats start. If you reach at the station, he again places you on standby for 2 weeks. He doesn't tell you anything, yet he wants you to be present. I want to come and finish him too, but I backed off because his children still needed him. Should he not change, then someday he will be finished by the juniors. Number 7, to my fellow officers who granted me loan, I have let you down, but I want you to know that I didn't plan to quit so that you may suffer, but I couldn't hold it any longer. Please forgive me. The new chairs to be given to Jacinta Gonga, my step sis. I'm sorry for my siblings and mother. It was just too much for me to hold, watching everything I struggled for scramble before my very face. Awuor, you are free to marry Lino and live a happy life without distance, so that he can give your parents enough bride price to leave you settle in your house and allow him to give direction as a husband with what you will enjoy marriage life. Every friend of mine, I'm very sorry. Let's meet again in another world in Jesus' name. Awuor, you caused it all. So that is the letter he leave behind.
Si mumeona? Sasa guys, Unaona huyu jamaa mwenye amevaa hii koti ya nini ndio anaitwa Lino Lucy. Lino Lucy ndio alifanya huyu karau ajiue kwa sababu alinotice huyu Lino Lucy, na ni church leader, alinotice ana date bibi yake. Na ukumbuke bibi yake ako na watoto wangapi? Wawili. Na ni bibi mwenye amekuwa akishughulikiwa, anapewa mapesa, anabaiwa nguo zenye anataka, lakini hakuwa anaona hayo yote. Ni kama aliamua tu kuchukia mapolisi. Yaani huyu polisi, hiyo nini yenye nimewasomea ndio alikuja akaandika, imagine, before ajiue na auwe watoto. Nyinyi mnaweza sema aje kuhusu hii story? Juu bibi yake anaitwa Levin David Awor. Bibi ya huyu polisi sasa mwenye amebaki amekuwa na madharau manzi. Wanaume wengi wanapitia, acheni niwaambie, majority of men guys in Kenya, they are suffering silently. Like wacha nikwambie, huyu jamaa, huyu polisi sasa amekuwa akipea Levin David Awor kila kitu, mpaka anapelekwa Dubai, anafanyiwa nini, lakini huyu Levin David hakuwa anaona hivyo. Yeye anaona huyu jamaa wa Maroon mwenye anaitwa Lino Lucy. Wanaume wanapitia guys. Wanaume wanapitia. Acheni niwasomee vile Levin David Awor alikuwa pia ameandika. January ikiwa 18 alikuwa ameandika, still advice to men. Listen but don't judge. Don't think a woman will leave you because you don't have money. And I want to quote that. Hivi ndio Levin David Awor, bibi yake huyu Karau, alikuwa ameandika. Alikuwa ameandika, still advice to men. Listen but don't judge. Nataka mkoti, nataka kusoma. Don't think a woman will leave you because you don't have money. A reasonable woman will never leave because of lack of money, but rather they will live for this. Number one, when you refuse to change your bad ways or character. Number two, when you don't have time for her. Number three, when you make your being so difficult for her to understand. Number four, when you don't want to communicate with her. Number five, when you don't trust her. Number six, when you don't care how she feels. Number seven, when you suspect her to stay, but you will keep on lying to her, not treating her right and not being loyal. And many more. So try to avoid the act or see divorce and domestic violence in our family. Thank you, Awor. Sasa nayo hii kitu recently alikuwa amechat na bwanake ambaye ni Karau. Huyu ni Levin David Awor. Alikuwa amechat na bwanake ambao ni huyo Karau, akimwambia ampe divorce letter. Sasa huyo Karau akamwambia, no, I'm not ready to give you divorce letter. We are here until death do us part. Na akamwambia vizuri, kama unataka divorce, I will never ever try it. I will never accept it. Kama unitaki, you better poison me. Alimwambia hivyo huyu Karau, akaambia huyu bibi yake hivyo. Akamwambia, please my dear, I can't dare give you a divorce. Kama unataka divorce, niekee sumu nikufe. Hivyo ndio alimwambia. Kidogo kidogo huyu madamu akaanza kumuonyesha madharau, madharau, madharau. Nakwambia huyu jamaa, huyu polisi alikuwa anapenda huyu bibi yake. Lakini bibi yake hakuwa anampenda. Alikuwa anamcheat na huyu jamaa mwenye mnaona hapa. Anaitwa, mnaweza enda kwa Facebook yake. Mkiandika tu Lino Lucy, mtaona kila kitu. Saa hii ndio iko viral. Saa hii ndio iko viral. We nimehurumia huyo karau, lakini angeua watoto. Watoto they are very innocent. Like for real, angeua watoto. Hao watoto wako innocent manzi. Sasa watoto walikosea wapi? Angeacha watoto waenjoy pia vile. Na kama kuna mtu mwingine anapanga kujiua, tafadhali asiue watoto, aache watoto. Wewe kosana na bwanako, Mukitaka muuane na bwanako, lakini muache watoto waenjoy vile nyinyi mlienjoy. Ni nini mbaya na Wakenya surely? Nini mbaya na Wakenya? Unachukua watoto, mtoto wa kwanza unamuua. Yaani huyu jamaa alihakikisha huyo mtoto amekuwa mbaridi. Akaona nao amekufa kabisa, ni mbaridi kabisa. Akafuata ni kakijana na kademu. Akafuata huyo mwingine akamuua. Akahakikisha amekuwa mbaridi kabisa. Imagine after that akahakikisha wote wamekufa. Wamekufa eh. Aya, akaenda akachukua nini, akajinyonga. Yaani alipatikana kama amejipupulia sijui ni eish. Akaacha kama ameandika kila kitu. Hiyo nini yenye nimewasomea. Anyway guys, Cheni tumalizie hapo, but hiyo kitu imeniuma. Nimeona hao watoto vile walikuwa wamelala, wamelala, wamelala. Alafu pia bibi yake ako hapo. Hey, hey. Imagine sasa bibi yake juu ya ujinga zake amepoteza, juu ya tu kucheat. Amepoteza watoto wake wote na amepoteza bwana. Sasa itakuwa aje? Kwa mazishi ataenda ama itakuwa aje? Na watu wamesema, nani huyu Karau akijua alisema, kuna ile wish nimewasomea, amesema mtu asijaribu kudeal na Lino Lucy, atadeal na yeye proper akiwa kaburini. Eish. Anyway guys, mimi sina mengi. Mungu atuonekanie tu. Ni Mungu tu kwa maana sisi hatuwezi. Mimi hata cheni nimalizie hapo guys. Bye bye.